Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Mushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, tunaendelea na darsa yetu ya kueleza njia 18 ambazo njia hizi wachawi hupata wakazitumia kwa ajili ya kuwatibia wagonjwa wao, lakini pia ndio njia ambazo huzitumia kwa ajili ya kuwaroga binadamu. Na hii ni sehemu ya 6 na njia tunayoeleza ni njia ya 8. Na kama Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia katika sehemu yetu hii ya 6 tutaeleza njia ya 8 na njia ya 9. Njia ya 8 ambayo wachawi hutumia pindi wanapotaka kuwatibia wagonjwa wao au wanapotaka kuwaroga binadamu ni njia inayoitwa tariqatu al-kaffi. Tariqatul kaffi ni njia ya kiganja cha mkono, inaitwa tariqatul kaffi, ni njia ya kutumia kiganja cha mkono. Wa fi hadhihi tariqa, na katika njia hii, yuhdhiru sahiru sabiyan saghiran lam yablughi alhuluma, huwa anamleta yule mchawi mtoto mdogo ambaye hajafikia balighe, bisharti an yakuna sabiyu ghaira mutawadhi, kwa sharti yule mtoto anayeletwa pale awe hakutawadha, yani kinyume chake asiwe na udhu, awe mchafu. Kisha yule mchawi anakichukua kafa sabiyi al-aisara, kile kiganja cha mkono cha yule mtoto mdogo, thumma yarsumu alayhi murabba'an, kisha anachora kwenye kile kiganja cha mkono cha mtoto mdogo jeduali lenye sifa ya pembe 4. Akishaandika jeduali yenye sifa ya pembe 4, wayaktubu haula hadha almurabba, anaandika pembezoni mwa jeduali hili talasima sihria, maandishi ya kichawi, maandishi ambayo tahtawi ala shirkin, yamebeba ukafiri. Kisha baada ya kuwa ameandika, atafukiza baadhi ya uvumba fulani hivi. Thumma yabda'u sahiru almal'un biqira'ati azimatin kufuriyatin shadida, kisha yule mchawi aliyelaaniwa na Allah anaanza kusoma au kutamka maneno ya kikafiri, tena ukafiri uliokuwa ni mkubwa. Fa idha bitifli yash'ur, tahamaki ghafla yule mtoto mdogo ataanza kuhisi kaanna aljawa qad asbaha nuran, kana kwamba vile kiganja chake cha mkono kimekuwa na nuru. Wayara suwaran tataharaku fi kaffihi, na pale ataona mapicha yanataharuki katika kiganja chake cha mkono, ataanza kuona watu. Fayaqulu sahiru lisabiyi, basi pale mchawi atasema kumwambia yule mtoto, anamuuliza madha tara, unaona kitu gani kwenye kiganja chako cha mkono? Fayaqulu sabiyu, naye mtoto atasema ara amami surata rajul, ninachokiona mbele yangu hapa ninaiona sura ya mtu. Fayaqulu sahiru, basi mchawi atamwambia yule mtoto, qul lahu, muambie huyo mtu unayemuona huyo, yaqulu laka almuazzimu kadha wa kadha, huyu aliyefanya kusoma huyu mwenye kuazimia anasema kadha wa kadha. Yani yule mtoto anatumwa asemeshane na kile anachokiona kwenye kiganja chake cha mkono.
Basi pale pale yule mtoto atafikisha ujumbe. Fatataharaku suratu hasba alawamir, ile picha ya yule mtu itataharuki kufuatana na amri aliyopewa, hasba alawamir, kulingana na yale maamrisho aliyopewa. Kile ambacho yule mwenye kuazimia anachokitaka ndiyo yule mtu aliyoko kwenye kiganja cha mtoto ndivyo atakavyofanya. Wa ghaliban ma yastakhdimuna hadhihi tariqa, na mara nyingi wanatumia njia hii fil bahthi anil ashiyai almafquda, kutafuta vitu vilivyopotea. Yani mara nyingi wanatumia njia hii pindi kuna vitu vimepotea, sasa wataka kujua nani kaiba, nani kachukua. Ndio mara nyingi hutumia njia kama hii. Wala yakhfa kadhalika ma fi hadhihi tariqa min shirkin wa kufrin, na hakuna kinachofichikana yale yaliyomo katika njia hii ni mambo ya kishirikina na ni mambo ya kikafiri. Lakini watu wengi wanakuwa hawafahamu, wanayafanya haya wakidhani wanafanya sahihi, lakini hawafanyi jambo la sahihi. Kwa hiyo hii ni njia ya nane ambayo wachawi huwa wanaitumia pindi wanapotaka kufanya uchawi wao. Na huyu jini pia anatumwa hata kuingiza uchawi, anatumwa kwenda kuleta farka kwa wanandoa, anatumwa kumfarakanisha baba na mtoto, mama na mtoto, anatumwa pia kufarakanisha mujitamaa. Kwa hiyo yote hizi ni njia ambazo hutumia wachawi pindi wanapotaka kuwatibia wagonjwa wao au wanapotaka kuharibu maisha ya binadamu. Lakini njia ya tisa ambayo wachawi hupata wakatumia inaitwa tariqatul athari, ni njia ya vinasaba. Mchawi anapotaka kukuroga, wakati mwingine huwa anatafuta vinasaba vyako. Yatlubu sahiru min almaridh ba'dha atharihi, mchawi huwa anatafuta kutoka kwa mgonjwa baadhi ya vinasaba vyake. Kwa nini tunasema anatafuta kutoka kwa mgonjwa? Kwa sababu wachawi na wenyewe hupata wakatibia watu. Kwa hiyo anapotaka kumtibia mtu anaweza akamwambia lete athar, lete vinasaba. Kwa hiyo yatlubu sahiru min almaridh, huwa anatafuta mchawi kutoka kwa mgonjwa baadha atharihi, baadhi ya vinasaba vyake. Min mindili, miongoni mwa kitambaa, au amama, au kiremba, au kamis, au kanzu, au ai shay'in, au kitu kingine chochote, yahmilu raihata arqi almaridh, ambacho kimebeba harufu ya jasho la yule mgonjwa. Thumma yaqidu hadha almindil min tarfihi, kisha anafunga kitambaa kile kwenye ncha yake. Thumma yaqisu miqdara arba'ati asabi, kisha anakipima kile kitambaa kwa kiasi cha vidole vinne hivi. Anakisia kile kitambaa ukubwa wa vidole vinne. Thumma yumsiku almindil imsakan muhkama, kisha anakunja kile kitambaa. Akishakikunja, thumma yaqra'u surati Takathur, kisha anasoma inna a'tainaka al-kauthar, au ayatin au ayatun suratin qasira, au anaweza akasoma sura nyingine yoyote fupi. Yarfa'u biha sautahu, ananyanyua sauti yake pindi anapoisoma hiyo sura au hizo aya. Thumma yaqulu tilasman shirkiya, kisha yeye mwenyewe atatamka maneno ya kishirikina, yusiru bihi, ambayo maneno hayo atayatamka kwa siri. Thumma yunadi aljinna, kisha pale pale atamuita jini. Wayaqulu, na atamwambia in kana ma bihi min almaradhi sababuhu aljinnu fakhasiruhu, ikiwa huyu mgonjwa maradhi yake yanasababishwa na jini, basi kitambaa hiki kifanyeni kiwe kifupi. Wa in kana ma bihi min alaini, na ikiwa maradhi yake yanasababishwa na kijicho, fatawiluhu, kitambaa hiki kifanyeni kiwe kirefu. Wa in kana min atibbi, na ikiwa maradhi yake yanatokana na maradhi ya kibaiolojia, fadauhu kama huwa, basi kipimo hiki kiacheni kama kilivyokuwa. Thumma yaqisuhu maratan ukhra, kisha kishamaliza hivyo anakipima tena kwa mara nyingine. Fa in wajadahu qad tala an arba'ati asabi', akikuta kile kitambaa kimerefuka zaidi ya vile vidole vinne alivyopima mara ya kwanza, qala anta musabu bil ain, anamwambia yule mgonjwa, wewe tatizo lako bana ni kijicho. Wa in kana qad qasara, na ikiwa kipimo kimepungua, Qala, anamwambia anta musabu biljinni, wewe umesibiwa na jini wewe. Wa in wajadahu kama huwa, akikuta kiko vile vile kama kilivyokuwa mara ya kwanza, anamwambia wewe bwana hauna lolote, hujarogwa, huna kijicho wala huna jini. Idhhab ila tabibi, nenda kwa daktari hospitali anayeshughulika na maradhi ya kibiolojia akakutibu. Njia pia hii ni njia ya kishirikina, ni njia ya kichawi, kwa sababu yeye atajidai anadhihirisha kusoma Qur'ani, anadhihirisha anasoma aya za Qur'ani, lakini kumbe kwa siri kuna maneno mengine anayoyazungumza ambayo yamebeba ushirikina, yamebeba ukafiri. Sasa nini tunachojifundisha katika hizi njia? Kwanza kabisa, atalbisu ala almaridh. Njia hii tunachojifundisha ni yule mgonjwa anachanganywa. Haithu yarfa'u sahiru sautahu bilqur'ani, kwa namna ambavyo mchawi ananyanyua sauti yake kwa kuisoma Qur'ani. Liyadhunna almaridhu annahu yualaju bilqur'an, ili mgonjwa ajue kuwa yeye anatibiwa kwa Qur'ani. Walaisa kadhalika, na kumbe mambo hayako hivyo. Wa innama sirru fi talsami alladhi asarra bihi, na hakika si vinginevyo siri inapatikana katika yale maneno ya kishirikina aliyoyasema kwa siri. Yani yule mganga ukifika pale anakupima vidole vinne na anazungumza maneno yake kwamba hivi vipimo vikipungua basi wewe utakuwa na tatizo hili, vikirefuka utakuwa na tatizo hili, vipimo hivi vikibaki kama vilivyo basi wewe utakuwa na tatizo hili. Sasa akishapima anakunja kile kitambaa, anadhihirisha Qur'ani, yani ile Qur'ani anaisoma kwa sauti ili ujue kwamba wewe watibiwa kwa Qur'ani. Lakini baadaye kuna maneno mengine ya kichawi, maneno ya kishirikina anayoyasema kwa siri. Sasa wewe unakuwa haujui. Kwa hiyo njia hii inaitwa atalbisu ala almaridh, ni kumchanganya mgonjwa. Haithu yarfa'u sahiru sautahu bilquran, kwa namna ambavyo yule mchawi ananyanyua sauti yake kwa kuisoma Qur'ani. Liyadhunna almaridhu annahu yualiju bilquran, ili mgonjwa ajue ya kwamba huyo bwana anatibu kwa Qur'ani. Walaisa kadhalika, kumbe mambo hayako hivyo. Wa innama sirru fi talsami alladhi asarra bihi, na hakika si vinginevyo siri ya kupungua kile kitambaa iko kwenye hayo maneno ya kikafiri, maneno ya kishirikina, maneno ya kichawi aliyoyafanya kwa siri, aliyoyasema kwa siri. Kwa hiyo cha kwanza tunajifundisha hilo. Lakini jambo la pili tunalojifundisha, alisti'anatu biljinni wa munadatuhum wa du'auhum. Njia hii inatuonyesha kwamba kufanya hivyo ni kuwataka msaada majini na kuwaita na kuwaomba. Kullu hadha shirkun billahi alazim, yote haya tunamwapa Allah tabaraka wa taala ni ushirikina. Lakini jambo la tatu tunalojifundisha, aljinnu fiha kadhibun kathir, kwamba majini wana uongo mwingi sana. Fama yudirika anna hadha aljinniya sadiqun au kadhibun fi hadha alamri, ni nini kitakachokujulisha wewe mpaka ukafikia kujua ya kwamba jini huyu ni mkweli au ni mrongo katika jambo hilo? Nini kitakachokujulisha? Maana majini ni warongo sana. Waqad ikhtabarna fi fi'la ba'dhi sahara, na sisi tumewahi kuwajaribu baadhi ya wachawi. Fa ahyanan kanu sadiqin, wakati mwingine wanakuwa ni wakweli. Wa ahyanan kathiratun kanu kadhibin, na wakati mwingine mara nyingi sana wanakuwa ni warongo. Haithu jaana ba'dhu almardha, kwa namna ambavyo kuna baadhi ya wagonjwa waliwahi kutufikia sisi. Wa dhakara anna sahira qala indaka ain, na wakataja kwamba mchawi alisema kwamba wewe una kijicho. Falamma qara'ana alayhi alqur'ani, pindi tulipomsomea Qur'ani yule mgonjwa, nataqa alayhi jinniyu, jini akapanda na akaanza kutamka. Walam yakun bihi ain, kumbe yule mgonjwa hakuwa na kijicho. Wa ghairu dhalika kathir, na mambo mengine mengi tuliwahi kujaribu tukagundua kwamba hao wachawi waganga wa kishirikina kuwa ni warongo. Yani amekuja mgonjwa kaambiwa wewe una kijicho kwa njia hiyo kwamba wewe umesibiwa na kijicho, na kweli anakuja sema mimi nimeenda kwa fulani kaniambia mimi nimesibiwa na kijicho. Si tunamweka pale tunamfanyia kisomo cha ruqya, tahamaki ghafla tunaona jini anapanda, kumbe hakikuwa ni kijicho, isipokuwa alikuwa mgonjwa yule ana mguso wa kishaitani. Almuhimu, haya mambo Waislamu wanatakiwa wayajue kwa ajili ya kuyaepuka. Usipoyajua haya mambo huwezi kuyaepuka. Unaweza ukadhani mtu anafanya njia sahihi, yaani unamsikia soma kabisa Qur'an, Halafu ile Qur'ani inaonyesha maajabu, kitu kinapungua. Kumbe kuna maneno mengine anayasoma kwa siri yeye ili we usisikie. Kwa hiyo kilichopunguza vile vipimo inakuwa si Qur'ani isipokuwa ni maneno yake ya kichawi. Na chochote utakachoambiwa pale wewe utakubali. Hata ukiambiwa utoe milioni 20 utatoa, kwa sababu umeona miujiza. Kumbe yule si mganga isipokuwa ametumia uchawi. Almuhimu tuyafanye haya mambo kwa kutanguliwa na maarifa, na tuwe na ikhlas, lakini pia tuwe na kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Kwa kumalizia, kwa wale ambao wanataka kufahamu kazi zetu, Abu Jadawi Islamic Foundation ni taasisi ambayo inajishughulisha na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya. Makao yake makuu ni jijini Mwanza, mjini katikati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya, nyuma ya ofisi za BAKWATA mkoa. Kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi, wasiache kutupigia kupitia 07 63 70 95 05. Narudia tena, tupigie kupitia 07 63 70 95 05. Unaweza pia kutumia mtandao wa Airtel 07 89 70 95 05. Narudia tena 07 89 70 95 05. Kwa darasa nyingine, mfano wa tafsiri za ndoto, unaweza kutufuatilia katika chaneli zetu Abu Jadawi Online TV, au unaweza pia ukafuatilia Zainab Online TV. Tukutane katika sehemu nyingine ya 7, na tutaelezea njia ya 10 na ya 11 kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamehe madhambi yetu, kwani yeye waliyo tawfiki. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.